Tunapoishi tumeambiwa tutende yaliyo mema. Yesu Kristo mwenyewe aliyatenda akiwa hapa duniani. Kwa hiyo kila mtu atahukumiwa sawasawa na matendo yake. Na pia nimenukuu katika kitabu cha Njia Salama ukurasa wa 46 sura ya 3. Inasema, nitasoma kama ilivyoandikwa. Pia katika kitabu cha Kutayarisha Njia hiyo anasema kwamba nimemwona malaika amesimama na mizani mkononi mwake akiyapima mawazo na mioyo ya watu wa Mungu, hasa vijana. Upande mmoja wa mizani palikuwa na mawazo na moyo uelekeao mbinguni. Upande mwingine palikuwa na mawazo na moyo uelekeao duniani. Na katika mizani hii palikuwepo vitabu vyote vya hadithi vya kusoma, mavazi na umaridadi, majivuno, kiburi na kadhalika. Ni wasaa wa kutisha kama nini. Anaeleza ni jinsi gani malaika wa Bwana alikuwa amesimama. Mama Ellen G. White alionyeshwa malaika amesimama na mizani mkononi mwake, anapima mawazo na mioyo ya watu wa Mungu, hasa vijana. Kwa nini aseme hasa vijana? Anajua vijana ndiyo nguzo ya kanisa, vijana ndio nguzo ya taifa, na vijana hao hawa ndio kila kitu. Lakini akachukua mizani yake, akapima mawazo, akapima na matendo, akaona ya kwamba palikuwa na mawazo ya aina mbili. Akasema kwamba upande mwingine ulikuwa ukielekeza mawazo na mioyo ilikuwa inaelekea duniani. Na anaeleza kwamba katika mizani hiyo palikuwa na vitabu vya hadithi. Pia vile vitabu vya hadithi vilikuwa vina mambo yanaelezea mavazi, umaridadi, majivuno, kiburi na kadhalika. Yaani yale mambo ambayo shetani anajua kwamba haya mambo watu wakiyafanya haya ndiyo ambayo yatakuwa yamewapoteza na itakuwa inawaangamiza. Na malaika alivyoona vile, anasema ilikuwa ni wasaa wa kutisha kama nini. Mama Ellen G. White alieleza kwamba malaika walipokuwa kazini ilikuwa ni wasaa wa kutisha kama nini. Fikiria kwa nini malaika aseme ni wasaa wa kutisha kama nini. Anaendelea kusema, naendelea kunukuu. Malaika wa Mungu wakisimama na mizani, wakipima mawazo ya watoto wanaojidai kuwa wake Mungu, wenye kujidai kuwa wamezifia anasa za kidunia ili kuishi na Mungu. Mizani iliyojaa mawazo ya kidunia ilikuwa yenye kujaa mawazo ya kidunia, kiburi, majivuno, mara ikashuka chini. Ijapokuwa uzito wa kitu kimoja kimoja ulikuwa ukimwagika kutoka mizani hiyo. Malaika alishangaa. Mizani anapima, mawazo ya kidunia yanazidi, mizani inashuka kuelekea chini. Anashangaa kwa sababu mawazo ya watu wa Mungu, mawazo anasema ya wale waliowapima, wale waliokuwa wanajidai. Sijui kwa nini alikuwa anamaanisha kwamba wenye kujidai kuwa wamezifia anasa za kidunia ili kuishi na Mungu. Sijui kwa nini alitumia lugha hiyo kwamba walikuwa wakijidai. Na akaeleza jinsi ambavyo mizani ile ilijaa mawazo ya kidunia, ilikuwa imejaa kiburi, ilikuwa imejaa majivuno, na mara ikashuka chini. Ilishuka chini kwa sababu gani? Kwa sababu ilikuwa imejaa maneno mabaya, ilikuwa ina kiburi. Watu walikuwa wanajisifu wakiona ya kwamba wale waliokuwa wanajiona kwamba wao ni wafia dini, kwa hiyo hakuna sababu ya kuhangaika. Kwa hiyo ndio maana walikuwa wanajidai kwamba wao ni lazima waende mbinguni, wao hakuna kitu cha kuwatisha tisha. Kwa hiyo walikuwa na tumaini kwa mawazo yao ya kibinafsi, waliona kwamba wako sahihi, lakini Kueleza neno hili kama nilivyoona, lakini kamwe siwezi kutoa maoni kamili yalivyoniingia moyoni mwangu. Mama Ellen G. White anaelezea kwa uchungu kwamba anaweza tu kuelezea maneno yale kama alivyoona, lakini anaelezea kwamba kamwe hawezi kutoa maoni kamili yalivyoingia moyoni mwake. Yalimwingia sana, maana ni jambo la kutisha, na hata malaika alisema ni msaa na ni wasaa wa kutisha kama nini. Mama Ellen G. White anasema kwamba nikaona tena malaika akiwa na mizani akiyapima mawazo na mioyo ya watu wa Mungu. Malaika akasema, je, hawa hawawezi kuingia mbinguni? Jinsi malaika anavyozidi kupima mawazo na matendo, anazidi kujihoji, je, hawa hawawezi kuingia mbinguni? Lakini jibu lilikuja la kusema la hasha, haiwezekani. Maana matendo yao yanaonyesha kwamba wameweza kupenda mambo ya dunia na anasa za dunia. Akasema kamwe hawawezi. Na Mama Ellen anasema kwamba malaika akasema, waambie matumaini walio nayo sasa ni bure, na kama hawatatubu haraka na kupata wokovu lazima watapotea. Mama Ellen G. White malaika anaonyesha jinsi malaika wanavyosema kwamba hawa hawawezi kuingia isipokuwa kama ndiyo matumaini yao ya kwamba yale matendo wanayoyafanya wako sahihi, basi anasema ya kwamba waambie ya kwamba hawatapata wokovu, na yale waliokuwa wanafikiria kwamba wako sahihi anasema ni bure. Na akawaambia ya kwamba endapo watakuwa wamejirekebisha, wokovu lazima watapokea. Amina. Kwa hiyo kumbe tusiangalie yale ya nyuma ambayo tunayafanya, bado nafasi ipo ya kuingia katika uzima wa milele. Bado tunalo tumaini. Tumaini lipo mbele yetu ambalo tumeahidiwa, na tumaini hilo tunalipata katika kitabu cha Ufunuo 3 mstari wa 5. Msomaji, naomba nisomee Ufunuo 3 mstari wa 5. Wale wote ambao walikuwa wanatenda mema, hao ni wale ambao mawazo yako mara mbili, wale ambao mawazo yao yalikuwa yakielekea duniani na mizani ikashuka, ndio ambao sasa wanaambiwa kwamba wafanye haraka, na wasipofanya haraka ni lazima watapotea. Kwa hiyo sasa, je, tumaini liko wapi? Maana kuna mizani iliyokuwa inapanda kwa wale waliokuwa wanatenda mema na mizani iliyokuwa inashuka kwa wale waliokuwa wanatenda maovu. Sasa tumaini kwa wale ambao walikuwa wanatenda mema. Msomaji, naomba nisomee.
Ufunuo 3:5 inasema, yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima.
Nasemaje?
Nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele ya malaika zake.
Asante. Hapa kuna tumaini kwa wale washindi, wale ambao wanazifuata amri za Mungu na kuzitenda, wale ambao mawazo yao wanayaelekeza kwa Yesu, wale ambao wanakuwa na tabia njema. Maana wale ambao walikuwa na tabia ya kidunia walikuwa wana kiburi, wana majivuno, wanajiona kwamba wao wako sahihi. Sasa tumaini linakuja kwa wale ambao walikuwa wanaenda sawa sawa na mapenzi yake, ya kwamba yeye ashindaye atavikwa hayo mavazi meupe, na wala hatalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima. Naye Mungu wetu anasema ya kwamba tumaini ni kwamba atalikiri jina lake mbele za Baba na mbele ya malaika. Kumbe Yesu Kristo alikuja hapa duniani ili kutukomboa, na kwa kutufia kwake sisi tulipata wokovu tukapona. Ni kwa nini sasa tuache kuenenda katika njia ya Yesu? Anasema ya kwamba malaika Yesu yeye atatukiri mbele za malaika. Kumbe malaika wa Mungu wanafanya kazi kila wakati, na Na malaika hawa, kila mmoja ana malaika wake. Malaika wako anachukua taarifa zako, iwe ni asubuhi, iwe ni mchana, kila mmoja kumbukumbu zake zinaandikwa katika kile kitabu cha uzima wa milele. Kwa hiyo naamini ya kwamba kila mmoja anatamani kuwa upande ambao malaika wa Mungu alikuwa akipima mawazo, mawazo yanaelekea mbinguni, sio mawazo ambayo yanaelekea chini duniani, mawazo ya kwenda katika moto na kiberiti. Maana hawa anasema watakuwa wameangamizwa na kutupwa katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Lakini wale ambao wametenda yaliyo mema, basi wale watakuwa wameandikwa majina yao katika kitabu cha uzima. Fungu letu la mwisho ni fungu letu kuu la Ufunuo 20:12. Naomba ulisome. Ufunuo 20 mstari wa 12.
Ufunuo 20 mstari wa 12. Biblia inasema, nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo, nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa. Na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawa sawa na matendo yao. 12 inaishia hapo. Niendelee na 13.
Asante. Haitoshi. Nashukuru. Tunaona jinsi ambavyo malaika kila mmoja atasimama mbele ya kiti cha hukumu. Anasema nikawaona wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao. Ndugu mpendwa, saa inafika ambayo hata wafu walioko makaburini watafufuliwa. Kwanza anasema wale walioko makaburini, wafu ndio wataanza kuhukumiwa. Anasema nikawaona wamesimama mbele ya kiti cha enzi, kila mmoja ili alipwe sawasawa na matendo yake aliyotenda. Kumbe wafu watatutangulia pia. Sio kwamba walio hai tu ndio watasimama mbele ya kiti cha enzi ili kujibu yale ambayo walikuwa wanatenda katika ulimwengu huu. La hasha. Wafu ndio watakaotangulia ili kuhukumiwa na kutoa hesabu sawasawa na matendo yao waliokuwa wanatenda hapa duniani. Ndugu yangu unayenisikiliza, saa inakuja ambayo kila mmoja atasimama peke yake mbele ya hakimu ili aweze kulipwa sawasawa na matendo yake. Saa inafika ambayo hakuna mtu atakayekutetea. Mume unayempenda sana sasa, ambaye ni mpenzi wako, ni mpendwa wako unayempenda, saa itafika ndugu yangu, mama, hutaweza kwenda kumtetea mume wako. Baba, inafika saa ambayo mke wako unayempenda, saa inafika atasimama peke yake mbele ya kiti cha hukumu ili akajibu sawasawa na yale aliyokuwa anatenda. Hapa duniani tunaweza kwamba mke wangu au mume wangu amefanya jambo, kesi imepelekwa mahakamani, sasa niende mahakamani nikaendelee kumtetea, au ninaweza nikatoa hata hela kidogo ili kesi ile ikafutwe. Lakini saa inafika ndugu yangu mpendwa, mama, utasimama peke yako kutoa hesabu ya matendo yako, mawazo yako unayowaza baba, mawazo yako unayowaza mama, matendo yako. Kuna zile dhambi za siri ambazo Lakini yuko Mungu wa mbinguni ajuaye siri zetu. Malaika wako anachukua taarifa tangia ukiwa mdogo hadi leo. Kuna mtu anayeweza kukumbuka kwamba alitenda matendo mema au mabaya kiasi gani? Hakuna. Kuna dhambi zingine tunazitenda za kukusudia. Unafanya leo, unasema na kesho, unasema sitarudia, lakini bado unaendelea kurudia. Saa inafika, baba, mtoto wako mpendwa kipenzi, ambaye unampenda sana, atasimama peke yake mbele ya kitabu, mbele ya hakimu. Vitabu vitaletwa vya kumbukumbu ili asomewe. Saa inafika, naitwa Diana Mbwambo, ninasogea mbele, ninaonyeshwa kumbukumbu zangu kwa kadiri nilivyokuwa nikitenda hapa duniani. Saa inafika ambayo ninasomewa tarehe fulani, mwezi fulani, saa fulani ulikuwa umetenda hiki. Unaweza saa nyingine ushangae kwamba hili sikutenda, lakini hapa duniani ndipo mahali tunaweza kukataa kwamba hapana, huo ni uongo, lakini moyoni unajua kwamba umetenda lile kosa au umetenda ile dhambi. Utakana mpaka na utakataa, lakini saa inafika mbele ya kiti cha hukumu, hakimu anaposimama hakuna nafasi ya kukataa. Saa inafika ambayo hakuna nafasi ya mke wako kukutetea, mume wako hawezi kukutetea, mtoto wako hawezi kukutetea, rafiki yako hawezi kukutetea, wala jirani hawezi kukutetea. Utasimama wewe peke yako ukitoa hesabu sawasawa na matendo yako uliokuwa unatenda. Malaika alisikitika akasema, je, hawa kweli ndio hao wanaotaka kuingia mbinguni? Waambie ya kwamba kwa jinsi wanavyofikiria kwamba kweli wanaenda mbinguni, la hasha, haiwezekani. Lakini isipokuwa kama watakuwa wamebadilisha mwelekeo wao, wamebadilisha tabia zao, wamebadilisha mawazo yao, wamebadilisha mwenendo wao, ndipo wataingia mbinguni. Na tena akasema wafanye haraka. Kwa nini aseme wafanye haraka? Filamu ikipita, picha ikionyeshwa, utaona matendo yako. Je, matendo yako yatakapopita pale, kumbukumbu zako utakapoziona, je, zitakuwa upande gani? Au mizani itakaposomwa, je, utakuwa upande gani? Utakuwa ule upande unaoshuka kwenda duniani au upande ule unaoelekea mbinguni? Kila mmoja ajihoji, kwa sababu Yesu Kristo alisema, dhambi zenu zijapo nyekundu nitazifanya ziwe nyeupe. Amina. Haijalishi kipindi cha nyuma au muda uliopita ulikuwa mtenda dhambi kiasi gani, hiyo haijalishi. Yesu yuko tayari kutusamehe, na ndiyo maana alikufa kwa ajili ya dhambi zetu ili tuweze kuokolewa. Kwa sababu hiyo, tusiangalie pale tulipokuwa tumetoka. Huenda hata leo asubuhi nimesema uongo au nimetenda jambo ambalo halimpendezi Mungu. Saa inafika ambayo tunatakiwa tutoe mioyo yetu kwa Yesu ili tuweze kusamehewa. Piga picha. Nakupa dakika moja ya kufikiria pale ulipokuwa unatenda. Je, saa inafika ambayo katika masaa haya sisi tulioko hapa hatujui kwamba maisha yetu yatakoma lini na ni muda gani ambayo kumbukumbu zitafungwa. Maana unapokufa kumbukumbu zako zimefanyaje? Zimefungwa na historia yako imefungwa. Je, ifike sasa mlango wa rehema umefungwa, tangazo linatolewa, mwenye uchafu azidi kuwa mchafu, mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, mtakatifu azidi kutakaswa. Je, saa hiyo itokee sasa hivi, tafakari ya kwamba utakuwa upande upi? Tutakuwa tunakuja tu kanisani kama igizo, Je, nitasimama upande gani? Je, jina langu litakuwa limeandikwaje? Litakuwa limeandikwa katika vitabu vya mbinguni au litakuwa limeandikwa katika wale ambao wataenda katika ziwa la moto? Ndugu yangu uliyeko hapa, endelea kumwombea mke wako. Baba, tusichoke kuwaombea wake zetu. Simama imara, muombee mke wako. Mama, simama imara, muombee mume wako. Wazazi, tusimame imara, tuwaombee watoto wetu. Haijalishi kwamba mtoto wako ameolewa au haijalishi mtoto wako yuko wapi, piga goti, muombee mtoto wako, maana hiki ni kipindi cha mwisho, ni wakati wa kufungwa wa mlango wa rehema. Historia ya rehema inafungwa, mlango wa rehema unafungwa taratibu, tena kwa hakika. Tunaposoma vitabu hivi vya kutayarisha njia, vitabu mbalimbali vina mambo mengi yanayotuelekeza na yanayotufundisha. Tunapochanganya na Biblia tutaendelea kupata maarifa, maana anasema soma vitabu upate maarifa. Kwa hiyo kama tutakuwa hatusomi, basi hatutakuwa tunajua kwamba tunaelekea wapi. Lakini endapo tutakuwa tukisoma na kuomba sana, basi tutajua kwamba sasa ni wakati wa kuomba, sio wakati wa kucheza cheza na dhambi. Wakati mwingine tunafanya kazi kupita kiasi, tunasahau hata kujikabidhi kwa Mungu. Lakini malaika bado wangali wakituzunguka. Tunapishana na hatari mbalimbali, malaika bado wangali wakituhurumia kwamba hawa ni watoto wa Mungu, kwamba Mungu anasema hawa ni watoto wangu. Malaika, lakini kumbuka, malaika wako wanaendelea kuchukua taarifa na kumbukumbu. Piga picha. Je, saa ikifika, mlango wa rehema ukifungwa, mimi jina langu litakuwa wapi?
Hata kama ulikuwa hujawahi kujitoa, lakini unaguswa ufanye hivyo, na saa ndiyo hii, kabla ya mlango wa rehema hujafungwa, sogea mbele hapa tunapokwenda kuomba. Bwana awabariki kwa kujitoa. Umekuja kwa Yesu na Yesu amewapokea. Tuombe. Baba Yesu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa wema wako sana. Wakati huu tunashukuru kwa kumtumia mtumishi wako Diana Mbwambo kwa ajili ya kuwasilisha ujumbe huu, lakini tunaamini ya kwamba yeye umemtumia tu kama chombo cha kutoa sauti, lakini maneno haya siyo ya kwake, bali ni ya kwako. Sana wakati inakuja ambapo kila mtu, wakubwa kwa wadogo, tutatoa hesabu ya kile tulichokifanya. Ikiwa tulifanya vema, tutapata uzima, lakini kama tulifanya tofauti na mapenzi yako, neno lako mchana wa leo limesema ni kuhukumiwa kwenye ziwa la moto. Lakini neno lako linatutia moyo, ikiwa tutabadilisha mwelekeo na kutubu na kurudi mikononi mwako, umeahidi kutupokea Yesu. Na sasa mchana wa leo tumesikia kila mmoja anapokuomba ndani ya moyo wake, tunaomba Yesu ukampokee na ukamhesabu kuwa mtoto wako. Wapo watu ambao wamejitoa hapa kwa ajili ya huduma ya ubatizo, tunaweka mikononi mwako. Kuanzia walipofanya maamuzi haya ya kujitoa, Roho Mtakatifu akawabatize tangu sasa wanaposubiri ubatizo wa maji mengi. Tusamehe tulipoenda kinyume na mapenzi yako, na tutakapokuwa tukiondoka hapa, kila mmoja ndani ya nafsi yake kampatie burudiko la moyo ya kwamba umetusamehe kwa sababu tumekuja mikononi mwako. Tunanyamaza tukitumaini ya kwamba umesikia, na si kusikia tu, tunaamini utatenda, na zaidi ya kutenda, tujazie yaliyo mahitaji yetu. Tukiomba haya katika jina lako Yesu,